Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika chaneli yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana.
Habari, karibu PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali, na leo hii tutaweza kujifunza kitu kingine muhimu kabisa katika series ya vitu ambavyo vinahitajika kutengenezea sabuni ya kipande. Kama umeweza kupitia video zilizopita nyuma, tumezungumza kuhusu caustic soda, lakini pia tumezungumza kuhusu mafuta ya kutengenezea sabuni zetu za kipande. Kwa tumezungumzia product mbili au material aina mbili. Ya kwanza kabisa ni caustic soda, ya pili ni mafuta ambayo yanatumika kutengenezea sabuni ya kipande. Na leo hii tutaweza kujifunza product ya tatu au ya nne au ya tano kama Mungu ataweza kutujalia kupata wasaa mzuri. Kwa hiyo leo hii katika video yetu ya siku ya leo nitakwenda kuonyesha ni ingredient gani nyingine au ni material gani mengine ambayo yanafaa au ni muhimu pia kutengenezea sabuni ya kipande. Kama nilivyosema kwenye video zetu zilizopita, tulikuwa na caustic soda na mafuta, lakini kitu kingine kabisa ni maji. Maji unaweza kutumia maji ya aina yoyote ile, lakini maji ambayo hayana chumvi, fresh water kabisa. Na hayo maji ni muhimu muhimu sana katika kutengenezea sabuni yako ya kipande. Bila maji actually hauwezi kupata sabuni ya kipande. Kwa maji ni msingi sana katika kutengeneza sabuni yako ya kipande au sabuni ya mche. Maji yanafanya kazi gani? Kumbuka katika series ya product hizi au za material haya kuna vitu ambavyo viko katika mfumo wa solid, vitu vigumu, kwa mfano kama caustic soda. Caustic soda lazima tutumie maji kuweza kuiyeyusha ili iweze kuwa kimiminika na hatimaye iweze kuitwa caustic solution. Nafikiri naeleweka vizuri mpaka hapo. Lakini pia yale maji utakayotumia kuyeyushia ile caustic soda yako utakuja uyachanganye pia na mafuta ili tuweze kutengeneza solid material ambayo ndio inaitwa sabuni yetu sasa ya kipande. Kwa hiyo kitu hicho ni muhimu muhimu sana. Kwa hiyo maji ni muhimu sana kuweza kutengeneza sabuni yetu ya kipande. Bila maji hatuwezi kupata sabuni yetu ya kipande. Vinginevyo utakuwa unatengeneza kitu kingine tofauti na si sabuni ya kipande. Kwa maji ni muhimu muhimu sana. Kwa unapokuwa unatengeneza sabuni ya kipande, hakikisha unakuwa na maji safi na salama, kwa sababu product hii inakwenda kutumika na binadamu. Kwa hakikisha inakuwa ni maji safi na salama kabisa ambayo inakuwa hayana chumvi, lakini ni fresh water kutoka mtoni, kutoka kwenye bomba lako nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni muhimu muhimu sana. Lakini kitu kingine leo nazungumzia kuhusu product mbili muhimu kabisa. Kitu kingine unaweza ukatumia perfume. Perfume ni muhimu sana. Ngoja nikuonyeshe perfume. Tuna perfume za aina nyingi. Tuna perfume yetu ya kwanza hii kama unavyoiona hapo, ina lebo yetu. Perfume hii ni lemon. Lemon ni perfume muhimu muhimu sana ambayo unaweza ukaitumia kwenye sabuni yako ya kipande. Ni muhimu lakini sio lazima kuitumia. Kwa hiyo kama unatengeneza sabuni kwa ajili ya kuosha vyombo, si lazima sana kuweka perfume, kwa sababu perfume si rafiki sana kwa vyombo ambavyo vinatumika kulia chakula na vitu kama hivyo. Lakini kuna aina fulani za perfume ambazo hata ukitumia kwenye sabuni za kuoshea vyombo vyako, basi unaweza ukapata manukato mazuri, lakini pia ambayo hayaathiri chakula chako. Kwa mfano hii perfume ya lemon. Lemon inatumika ni kama multipurpose fragrance au multipurpose perfume ambayo unaweza ukaitumia kutengenezea sabuni ya aina yoyote ile. Kwa hii ina harufu ambayo haikeri, kwa ni harufu rafiki sana katika mazingira, hata katika vyombo vyako unaweza ukatumia perfume hii hapa kutengenezea sabuni yako na hatimaye ukaweza kuosha vyombo vyako na vikatoka vizuri kabisa bila harufu ya ziada ambayo itaweza kukera watumiaji wa vyombo vyako. Kwa perfume au fragrance kwa lugha nyingine tunaita ni muhimu pia katika product yako, lakini sio lazima. Kwa hiyo hii ni katika zile list za material ambayo sio lazima, japokuwa unaweza ukatumia. Lakini pia naomba nizungumzie kitu kingine ambacho ni glycerin. Hii ni glycerin kama unavyoona tumeweka lebo hapo. Glycerin pia ni kama umeshawahi kutumia glycerin, mafuta ambayo unatumia kwenye product yako ili iweze kusaidia wewe kuweza kulainisha mikono yako pale unapotumia sabuni yako. Kwa sabuni yako inakuwa ni laini na inakuwa na mafuta mafuta ambayo hata ukitumia haitaweza kuacha mikono yako ikiwa imepauka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni muhimu, lakini pia ukiikosa sio lazima, kwa sababu tayari unatumia mafuta kutengenezea sabuni yako, bado itakuwa inafanya kazi ya glycerin. Lakini pia hata ukitumia sio mbaya, lakini ukikosa pia unaweza ukatengeneza sabuni yako ya kipande na hatimaye ukapata product iliyo nzuri kabisa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumezungumzia perfume, tukazungumzia maji, lakini pia tukazungumzia glycerin ambazo ni product pia muhimu katika kutengenezea sabuni yako ya kipande. Kwa siku ya leo naomba tuishie hapo katika product zetu hizo tatu. Nafikiri kesho au siku nyingine tutaweza kuzungumzia product nyingine ambayo inafaa kwa matumizi kabisa ya kutengeneza sabuni yako ya kipande au sabuni yako ya mche. Asante sana, jina langu ni Pius Justus. Asante kwa kutembelea channel yetu ya PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Kama ndio mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe ili tutakapoweka video zetu zingine uwe wa kwanza kuweza kuona video zetu.
Okay, natumai umeenjoy video yetu. Sasa unaweza kupata kitabu hiki kupitia simu yako ya mkononi na ukaweza kukisoma kupitia simu yako hiyo ya mkononi. Kitabu hiki kinapatikana kwa mfumo wa soft copy, na kitabu hiki tutakutumia moja kwa moja kupitia WhatsApp yako na utaweza kusoma kwenye simu yako. Kitabu hiki kimesheheni mafunzo mbalimbali. Kama unapenda mafunzo yetu au video zetu, basi ndani ya kitabu hiki utaweza kupata mafunzo mengi mengi na mazuri kwa vipimo sahihi, na utaweza kutoa bidhaa iliyo bora kabisa. Sasa wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba zinazoonekana kwenye picha hapo, na tutaweza kutumia kitabu hiki moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi.